Alicheza team against na Cristiano Ronaldo, ndo kigezo tu, lakini nikasema ni ndo matambo yenyewe hayo. Huu ndo usajili mkubwa wa mchezaji mpya mpaka sasa kwenye timu za Kariakoo,
Yes, kwenye
kwa sababu ya usajili wa Yanga kwa huyu mablichi mwingine, sawa eh? Labda sio kama leo atacheza
Bado yuko injury yule.
Na huyu
Yupi sasa? Huyu ndo yuko injury Salimia.
Okra. Usajili wa huyu Okra atuupigie mahesabu ya mkubwa zaidi kwa sababu sio mgeni, yeye aishacheza Bongo.
Alishakuja.
Ndio maana hapa mnielewe, nimesema usajili wa kwanza mkubwa kwa mchezaji mgeni Okra, tunamjua
Yaani Okra anafahamika hapa. Anaweza akamshika yule Babacar Sarr mkono akamwambia twende nikakutembeze Kariakoo wapi?
viwanja mpaka Buguruni kule ndani ndani kule, twende bwana.
Viwanja vyote vile sababu yeye ni hapa ni nyumbani.
Lakini huyu ndio mgeni kabisa, kiungo mkabaji.
Yes.
Mimi najua kama Simba hawana shida ya kiungo mkabaji, Simba hawana kiungo mchezeshaji,
Wao nao.
japo ya kuwa kwenye ukabaji inabidi tumfuatilie pia huyo. Yaani Simba wana uhitaji wa kiungo mkabaji, ila sasa wana uhitaji zaidi wa kiungo mchezeshaji.
Kwa kweli unaona zaidi kiungo mchezeshaji.
Kiungo mkabaji pale Simba, Mzamiru,
Walikuwa naye Mzamil Yasin, Kanut,
Kanut,
walikuwa na kina Nasoro Kapama ndio wao wameondoka.
kuna huyo Mabrichi,
Mabichi yupi sasa?
tuna Mabrichi na wao.
Abdalla Hamis. Walikuwa na Abdalla Hamis, wana Fabrice Luamba Ngoma.
Si ndo ngoma, kwani ngoma na bleach kichwani, si ndo wale wale.
Mimi nadhani mwalimu yeye, ili ni hitaji kwanza la mwalimu.
Ni hitaji la mwalimu kwa 100% ama tunakisia kwamba ni hitaji la mwalimu, ripoti ya mwalimu?
Tunabaki kwenye hiyo ripoti ya mwalimu kwamba hili ndio hitaji lake.
Maana timu zetu hizi zina vitu viwili.
Na kama unakumbuka, wakati akiwa mwalimu aliyekuwepo nyakati ya Simba kabla huyu, moja kati ya pendekezo Robertinho, moja kati ya pendekezo lilikuwa ni kumkata Abdalla Hamis, yule kiungo ambaye ana umbo kubwa, na kuhitaji kusajili kiungo mwingine mkabaji.
Robertinho.
Maana yake yeye aliona kuna potential ya kuongezeka kwa kiungo mkabaji lile eneo, na aliyesajiliwa hakuwa amekizi hayo mahitaji. Lakini huyu aliyekuja pia imeonekana pia uhitaji wa kwenye eneo la midfield, kiungo cha chini cha ukaba, na tunabaki kwenye machaguo yake kwa sababu inawezekana yeye pia amebariki ili kuendelea, na ndio maana klabu ya Simba wameenda kumsajili Babacar Sarr kwenye sehemu ya kama mchezaji huru. Lazima tuelewane hilo kwamba huyu amesajiliwa kama mchezaji huru akiwa tayari ameshamalizana na waajiri wake wa zamani kwa miezi miwili nyuma. Tangu Novemba 26 Babacar Sarr alikuwa hana timu mpaka Simba wanakwenda kumsajili. Kwa hiyo nazungumzia hapo takriban na miezi miwili hiyo, mchezaji huyu alikuwa hana timu akiwa mwenyewe. Simba amekwenda kumsajili kama mchezaji huru kwenye sehemu ya sajili zao. Kwa hiyo kwenye mahitaji inawezekana tukabaki kwenye mahitaji ya mwalimu. Acha tusubiri mwalimu yeye ana kitu gani ambacho anaweza kwenda kukifanya cha matumizi ya Babacar Sarr ambayo yanaweza kuwa na utofauti kulinganisha na wale ambao aliokuwa nao, kwa sababu eneo lake ambalo amesajiliwa Babacar Sarr, jana nilizungumza hapa, wapo wachezaji ambao walisajiliwa wakawa ni moja kati ya wachezaji wanaoimbwa mpaka leo hii. Moja kati ya wachezaji ambao walifanya kazi kubwa kwenye kiungo cha chini ukabaji ni James Kotei, ambaye alifanya kazi kubwa kweli kweli, alifanya kazi kubwa hili eneo. Lakini pia usisahau alisajiliwa Flaga Vieira katika eneo la midfield ya Simba, akafanya vizuri sana katika eneo lake kabla ya kupata injuries. Baadaye akasajiliwa Tadeo Lwanga katika sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Pia ni miongoni mwa wachezaji watatu ambao wanaimbwa kwenye ile kazi yao kubwa ambayo walifanya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Baada ya hapo wakaanza kuingia wengine. Sasa tunazungumzia Simba walisajili miongoni mwa wachezaji wakina Ismail Sawadogo kama unamkumbuka, tukaambiwa mkata umeme. Ismail Sawadogo alisajiliwa kwenye dirisha dogo la msimu uliopita, lakini mambo yake hayakuwa mazuri, wakamsajili Victor Akpan, tukaambiwa thamani ya milioni 100 kutokea Coastal Union, ambao pia performance yake ndani ya Simba alishindwa kuweza kudeliver kile ambacho alideliver ndani ya Coastal Union.
Yes.
Simba alikuwa na Kanut ambao walikuwa naye kwenye squad yao, na msimu uliopita, kwa maana msimu huu tumeona Wamemsajili Fabrice Luamba Ngoma katika sehemu ya dirisha kubwa, wakamsajili Abdalla Hamis katika sehemu ya dirisha kubwa, lakini bado imeonekana demand ya lile eneo ni kubwa zaidi, kwa maana mwalimu bado alikuwa anaonekana kuhitaji kiungo mkabaji asilia hilo eneo, na ndio maana amelazimika kwenda kumsajili Babacar Sarr. Ukiangalia age yake miaka 26, ni mchezaji ambaye unaona ana hiyo potential kwa age aliyokuwa nayo, lakini Simba anakwenda kumsajili huyu akiwa mchezaji huru, hajacheza kwa miezi miwili. Itategemea utimamu wake upo katika kiwango gani, sababu unapokwenda kumsajili mchezaji katika kipindi cha dirisha dogo, maana yake ni nini? Maana yake unahitaji kumtumia haraka iwezekanavyo kwenye mahitaji ambayo unaona kuna sehemu ya mapungufu. Sasa huyu hajacheza kwa miezi miwili kwenye sehemu ya yuko nje ya mashindano. Maana yake inawezekana akaja akahukumiwa kwenye fitness au akaja akadeliver kwa wakati. Tusione hiyo changamoto ambayo tunaigusia, lakini tu kwamba lazima watu waelewe kwamba mchezaji ambaye anasajiliwa Babacar Sarr ni mchezaji ambaye amesajiliwa akiwa yuko nje kwa miezi miwili kama mchezaji huru. Sasa fitness yake itakuwa katika kiwango gani? Hilo ndio swali lingine la kusubiri na kuona, lakini kwa ukiangalia kwa baadhi ya michezo, kwa jinsi ambavyo nimebahatika pia kumfuatilia, anaonekana ni mchezaji mzuri.
La kusubiri, yes.
Kwa hiyo hayo mengine ni ya kusubiri sasa, ndio hayo ambayo mengine umeyagusia kwamba tunafahamu soka letu lilivyo. Mchezaji anaweza akaja yupo kwenye level fulani, lakini maisha akabadilika. Lakini kwenye kudeliver kwa mchezaji wakati mwingine kunatokana na vitu vingi pia. Kuna mchezaji anaweza akaja akachelewa kwenye kudeliver kulingana na mazingira tofauti, ikamhitaji muda ili aweze kwenda kugea kile ambacho unakihitaji. Sasa itategemea club imemsajili katika nyakati gani, imemsajili katika mahitaji yapi. Je, club itakubali kusubiri wakati mchezaji anajitafuta, wakati club inahitaji huduma ya haraka iwezekanavyo, na ndio maana ya kwenda sokoni kuweza kwenda kutafuta. Kwa hiyo hayo yote yatatokana na mwalimu wa fitness wa Simba, lakini pia mchezaji ametumiaje muda wake wa miezi miwili nje, amewezaje kwenye sehemu ya kujitunza ili kuendelea kuwa katika ubora wa kupata timu nyingine ambayo ataweza kwenda kucheza kwa kiwango kile kile ambacho kimewafanya hao au wengine kuweza kushawishika kuweza kwenda kumsajili. Hilo ndio swala la kusubiri na kuona, lakini so far ni mchezaji wa umri wake, unaona kabisa kwamba atakuwa na potential katika eneo la midfield ya kikosi cha Simba.
Katika dirisha la usajili hili ambalo bado leo tarehe 7, japo sikuwa siku zinasonga, timu za madaraja ya kati ndizo ambazo mpaka sasa hivi zinasajili sana.
Yeah, na ndio wenye uhitaji mkubwa kwa sababu timu kubwa zinafanya masajili za maboresho. Najua kuna utofauti wa kusajili anavyosajili Mashujaa, kuna utofauti wa kusajili anavyosajili labda Mtibwa, sijui unaelewa vizuri. Kuna utofauti wa kusajili anavyosajili Yanga, kuna utofauti wa kusajili anavyosajili Azam, kuna utofauti wa kusajili anavyosajili Simba.